Tunawashukuru na tuna heshima kubwa kwa kiongozi wetu na rais wetu wa CAF Dr. Patrice Motsepe na timu nzima ya Executive Committee kwa kubali kuja kufanya mkutano wetu wao Tanzania kujadili mpira wa miguu wa bara zima la Afrika. Lakini la pili, kwa namna ambavyo heshima ambayo President Motsepe ameipa nchi yetu na kwa kazi kubwa nzuri ambayo Daktari Samia anaifanya katika historia ya nchi yetu, hakuna uwekezaji mkubwa uliofanywa na rais yoyote kama ambavyo Daktari Samia amefanya katika mpira wetu wa miguu na michezo mingine. Watanzania ni mashahidi, lakini Dr. Motsepe pia ni shahidi. Mkutano huu mmeusikia, umeenda vizuri na umetupa picha na mwanga mkubwa wa kuendelea kuongeza kasi ya maandalizi ya mashindano yetu 2027. Shukrani zimwendee rais wetu Motsepe pamoja na kamati yake yote, lakini pia ziwaendee watendaji wa CAF ambao wanafanya kazi tirelessly usiku na mchana kuhakikisha kwamba mpira wa miguu unakuwa na unabadilika kuwa uchumi kwa familia moja moja na kwa taifa kwa jumla. Mwisho, Tanzania tuko tayari, CAF iko tayari na vijana wa Kitanzania wako tayari. Niwaombe jambo moja muhimu tu, tuitumie hii fursa ya mashindano ya AFCON, moja, kuonyesha talenti tulizonazo kwa watoto wetu, vijana wetu, kaka zetu, lakini la pili, tujue ya kwamba tunajenga uchumi wetu, na mwisho tujenge umoja wa taifa letu la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Nimalizie kwa kusema Rais Motsepe ni rais wa CAF, lakini ni kaka wa Watanzania. Sisi kwetu tunamwangalia kama role model. Anapotua katika taifa letu anaongeza morali na shauku kwa vijana wa Tanzania kuendelea kupambana zaidi. Tuitumie fursa hii na heshima hii ambayo Daktari Samia ameijenga kujenga mahusiano, kujenga diplomasia ya mpira, lakini zaidi ya yote kujenga udugu utakaotufanya kila mtoto wa Kitanzania aweze kuendeleza ndoto yake na kipaji ambacho Mungu amempa.